Haya, asanteni sana. Tuketi tafadhali, wale ambao wana viti. Wananchi wa Mlango Kubwa na Mathare, hamjambo? Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hewa jameni, hata wale wako kwa manyumba kule juu tusalimiane. Mko sawa? God is good and all the time, and that is nature. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa, watu wangu wa Mlango. Hapa ni kama nyumbani tu, hapa ni nyumbani. Nimefurahi sana kwa vile nyinyi mmekuwa watu loyal sana. Watu wa Mlango ni wa true. Vile nilisimama kiti ya senator mlinishikilia. 2017 mlinishikilia, nikawapigia kazi kama seneta wenu. 2022 mkanishikilia tena kazi ya ugavana. Mimi nawashukuru, na ndio maana nimesema lazima nirudishe mkono gushokia guoko, si ndio? Ni muhimu, lazima gushokia guoko, niwafanyie kazi. Alafu nyinyi pia ni wanoma, yaani mnajua kuchagua, yaani mlichagua Suzy kuwa MCA wenu. Enyewe mko na akili mingi sana. Wacha niwaambie, mulipata MCA wa nguvu. Ushaona MCA mwenye anaelewa kazi yake? Simu ya Suzy nikiona mushika immediate. Juu asumbuangi. Akikupigia ako na solution, atakwambia shida na solution yake. Na kila saa anawatetea watu wake wa Mlango Kubwa. Mpigeni makofi Susan Makungu. Na mnaona vile ameanza kazi. Kwa miaka 2 ashafanya kazi zaidi ya ile ya miaka 5 hapo mbeleni. In less than, hata hajafika miaka 2. Tulichaguliwa August 2022. Bado hata hatujafika August 2024. So in less than 2 years amefanya zaidi ya hata labda miaka 10 mbele yake. So keep it up, Suzy. And you can always count on my support. Na mtu asiwahi kukusumbua. Na hata ofisi yangu wanajua, wakiona Suzy wanafungua milango immediate. Huwa haitajingi hata appointment. Huwa anakuja straight and direct kwa governor because of the love for the people, and that's something we have in common. Sisi tunapenda wananchi wetu. Watu wa Mlango mimi nawapenda sana. Mnasikia? Nawapenda. Mimi na Walombo tovu. Na Walombo tovu mbaya. Ala nyinyi mnani Lombo tovu? Ama mko na mpango ya kando siku hizi? Bado tuko pamoja? Tuendelee kufanya pamoja. Ah, safi. Wapi Mbwekse basi? Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Asanteni. Hii project ambayo tunazindua leo is just one of the many projects ambayo nitafanya hapa Mlango. Suzy amewambia mambo ya mabarabara ambayo inaendelea na ile tumetengeneza, na tutafanya zaidi. Vile tuliingia tulipata ward development ilikuwa chini sana. Nikaongeza kila MCA sasa ako na 23 million kila mwaka ya kazi. Sema 23 million. 23 million, sio 23,000 na sio 2.3 million, 23 kwa kila ward, ward zote 85 Nairobi. Kila mwaka kuna project ya ward inaendelea ambayo mimi nahakikisha, na hapa niko na engineer Kimathi. Nilimwambia pesa za ward programs lazima tuzilipe, zianze na zikamilike. Asante sana. Zaidi ya hayo, si mnapata bursaries? Zamani mlikuwa mnapata bursary mara moja kwa miaka 3. Si hata kwa mwaka, kila mwaka ilikuwa itoki. Hata check zilikuwa zina bounce. Nakumbuka. Sasa instead of one time in 3 years, saizi mnapata 3 times in 1 year. Hiyo si ni maendeleo? Tuliongeza, ilikuwa 4 million per ward, nimeweka 7.5 million kila ward. Yaani first term Suzy anapeana bursary ya 2.5 million. Second term bursary ya 2.5 million. Alafu third term 2 million. Sio ni maendeleo? So hata saizi nang'ang'ana na watu wangu ili check ziwe tayari, aje nazo vile vile nyu fanya. Ama mjui form.
Si mnaelewa mbinu yake? Na uzuri yake, na nyinyi watu wa Mlango na watu wa Nairobi, hamna ukabila. Hakuna ukabila. Ama iko? Nairobi kuna ukabila? Kuna shida ya Mkamba tofauti na ya Mluya? Kulikuwa na mafuriko ya Wakikuyu tofauti na ya Wajaluo? Si shida zetu ni the same? Na tubaki hivyo. Kuna watu wanajaribu kuleta siasa ya ukabila Nairobi. Tunawaambia riswa, washindwe, wapeleke hiyo ushago. Hiyo ni ya huko ushago. Na hata ushago siku hizi hawataki siasa ya ukabila. Ai, hii hospitali ile siku utahitaji damu, utasema unataka damu ya Mkikuyu? Ama ati mimi yangu inaingianga ya Wakamba, niweke damu ya Wakamba? Si ile damu itapatikana na utapewa. Bora ni damu ya binadamu. Na hata kwa county mimi nimesema sitaki ukabila, tunafanya na watu wote. Nairobi actually kabila ni mbili peke yake, tajiri na maskini. Those are the only tribes. Na sisi tunakaa kama familia moja. It doesn't matter where you're from, it doesn't matter what your second name is, bora uko na idea na uko na roho nzuri, mimi niko na wewe kabisa. Na tufanye kazi na wewe. Sawa sawa. Na hata Nairobi pia tunafanya kazi na vyama vyote. Nataka munielewe. Tunafanya kazi na vyama vyote kwa sababu sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. Nyinyi wananchi ndio mliamua. MCA mmepatia chama gani? MP mkapatia chama gani? Senator mkapea chama gani? Na governor mkapea chama gani? So mimi nifanye kazi tu na watu wa Azimio ama na watu wa Kenya Kwanza peke yake? Si lazima nifanye na wote. Na mimi nafanya na watu wote Nairobi County. Kuna watu pia hawapendi hiyo. Wanataka nilete ubaguzi. Watu wangu mnanikubalia nifanye hivyo? Si nifanye na kila mtu. Hata ya Wajackoyah, si ndio? Hata ya Wiper. Vyote. Si ndio hiyo? Because we want one united Nairobi. Nairobi moja, sawa sawa? So mnajua ile siasa watu wanaeneza eneza hapa Nairobi, msiwakubalie. Wakileta hiyo mnaambia ocha. Hii Nairobi, mimi nimekuja hapa tangu nikuwe na miaka 6, nimekuwa nakuja Mlango. I've grown up here in Ngara. Kwetu pale tulikuwa watoto, leo unakula kwa Mama Kinyi, kesho mko kwa Mama Njeri, kesho kutwa mko kwa nani? We are one family. Saizi vile tumekuwa wakubwa ndo tunakumbushwa ati kabila yako ni gani. We don't care. We are one individed people, one united people in Nairobi County. Sawa sawa? Na hivyo ndo tusonge mbele namna hiyo. Hii hospitali ambayo tunajenga hapa, Engineer Kimathi, hakikisha isiwahi kusimama kabla imeisha. Iende ikiendanga mpaka tumalize. Ama ni aje? Na nimeonyesha Suzi kwa hiyo design. Wamama mpo? Warembo mpo? Si mnataka pia tukue na maternity hapa? Ama mnataka kuzalia mbali? So nimesema wahakikishe kuna theater na maternity, na pia theater iwe na maternity hadi iwe iko na ward. Sawa sawa? So Mheshimiwa Dr. Silantoi, make sure those adjustments are done with Engineer Kimathi. Mosiria, make sure equipment mnaanza kupanga. Hospitali ikisha hivi, equipment iwe hapo, madaktari wawe, nurses wawe, iendelee. Sawa sawa? Asanteni, asanteni sana. Na hiyo ndio maendeleo. Mimi sifurahi wa mama wangu akitembea njia refu kwenda kwa hospitali. Mnaenda all the way mpaka Huruma ama Pangani, alafu muende mpate ati hakuna dawa Mathare, wacha kila kitu ati Kiambu. Oi. Watu wa Kiambu ndo wanafaa kuja hapa. Sio hiyo njia nyingine. Sawa sawa. So we'll make sure that the hospital is equipped, iko na equipment yote up to state of the art. Iwe na madaktari wazuri, wale ambao wanakuja kazi, sio wale wanagoma, wale wa kufanya kazi na kuwa hapo. Sawa sawa. Na manurses na ma CHPs ambao unajua ma CHPs nawapenda sana, wako wapi? Wako. Afya Letu. Hao ma CHP, they are my best friends, wanajua. Vile nilikuwa Senate niliwatetea wakuwe wanapata kakitu kwa mfuko. Walikuwa hawapati kitu. Walikuwa wanaitwa volunteer.